Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mkuu wa wilaya ya Handeni Godwin Gondwe amesema msiba wa mwenyekiti wa kampuni ya IPP Reginald Mengi umemgusa kwa nyanja mbalimbali, kwani amesaidia mambo mengi ya maendeleo huku akigusa maisha ya watu wengi. Akizungumza ofisini kwake, Gondwe amesema marehemu Mengi ameichangia wilaya ya Handeni kwenye idara ya elimu na masuala ya madini, kwani alikuwa mwekezaji kwenye wilaya yake ukiacha kwenye michezo.
Nimekuwa mwanafamilia wa IPP kwa muda mrefu zaidi, karibia zaidi ya miaka 17 mpaka 20 hivi. Kwa hiyo namfahamu kwa karibu, amekuwa msaada kwa Watanzania wengi, vijana wengi na kwa watu wengi ambao wanamzunguka hata ambao wako mbali na yeye, kwa jinsi alivyokuwa karibu kuweza kusaidia watu ambao wanahitaji msaada. Sisi kama wilaya ya Handeni tunakumbuka wakati tunatengeneza na kisha kwamba tunapata madawati, tulipata msaada mkubwa sana kutoka kwake, tukapata madawati sio chini ya 400 kupitia kwake, ilikuwa 500 by the way. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo alikuwa ni mdau mkubwa katika wilaya yetu ya Handeni, lakini pia ni mmoja wa wawekezaji katika wilaya hii ya Handeni. Lakini kubwa utakumbuka ni mtu ambaye alikuwa na filosofia ya kwake tu, alikuwa anamheshimu kila mtu, na unafahamu kwamba si kazi rahisi kwa mtu ambaye ana uwezo mkubwa, ana elimu kwanza, lakini pia ana fedha, ni tajiri, kumheshimu kila mtu. So mara nyingi Dr. Reginald Mengi uwekezaji wake mwingi amefanyia Tanzania, ina maana anaipenda Tanzania. Ni mmoja katika wafanyabiashara ambao ni wazalendo katika nchi yetu ya Tanzania. Ni mmoja wa wafanyabiashara ambao walikuwa wanaunganisha Watanzania katika nyakati zote ambazo ameonekana. Kwa kikubwa ni kwamba tuipende nchi yetu na tuwe wazalendo katika nchi yetu. Hata kwenye michezo umeona hapa alikuwa ni mlezi wa Serengeti Boys. Kwa hiyo alikuwa kwenye michezo, alikuwa ni mambo ya uwekezaji, katika mambo yote ya kijamii yeye alikuwa anaonekana. Ndio yule nilisema kwamba alikuwa anamheshimu kila mtu katika nafasi yake. Atasimama, atakusalimia, atakupa ushauri, atakuelekeza fanya hivi, na ikiwezekana kutoa nguvu zake yeye mwenyewe za akili na fedha, ataweza kusaidia.
MZEE Mengi amefariki dunia usiku wa kuamkia siku ya Alhamisi huko Falme za Kiarabu, na mwili wake unatarajiwa kuletwa nchini kesho Jumatatu Mei 6.
Subscribe MCL Digital.